Embakasi North, Bazenga James Gakuya, karibu.
Baba CS Justin Muturi, Governor wa Murang'a, senators walioko hapa, wabunge wenzangu, MCAs na waumini wote, hamjambo? Hamjambo. Na pamoja na familia yangu. Na yangu tu ni kuongeza kwamba tumefika mahali hata kama tunataka hiyo misemo tena, hakuna mahali tulikuwa njia iko sawa, kwa sababu kama tungeishia kwa kitendawili hata yeye angekuwa ameoa Ruto siku ya leo. Kama ile ilikuwa ni mpango tu ya ile ilikuwa zamani tukisema Pentagon. Si mnaielewa Pentagon wale walikuwako? Basi hiyo Pentagon ndio hiyo hiyo tunaona ni kwamba serikali ya raia ikifika mahali ipinduke, iwe ni serikali ya kukula raia na ni serikali ya kuchaguliwa na kura, basi hiyo ni serikali ishajifuta kazi. Na sisi tunamuuliza William na timu yake, kwa sababu mmeshindwa kutimiza wajibu wa kiapo. Na kiapo kwanza ni kuchunga katiba, kuchunga Wakenya na mali yao, na hii umeshindwa kutimiza, basi wewe tungekuuliza ujiondoe, kwa sababu basi kazi ya kulinda Kenya na Wakenya imekushinda. Kama wewe na waziri yako Murkomen, wakati mauaji ya watoto inazidi kiasi hii, basi serikali kama hii, wewe tunakuuliza, ulipeleka askari kule Haiti, hata ukasema majangili kule, kisha wewe leo hapa tunakuona Nairobi, kila mahali unatumia majangili ya kuharibu mabiashara ya Wakenya. Sisi tunakuambia ukome kabisa kuendelea hatia. Wewe umepinduka sasa, unataka kutafuta njama ya kutumia mbinu za kutumia terrorism ili barabara zile hazina board, ili watoto waathirike. Wewe unatafuta nini kwa watoto? Wewe watafuta, wewe ulisema uko na plan. Kama uko na plan, patia watoto kazi. Kwani plan ilikuwa gani? Tuambie Wakenya ati utawapeleka tu wale wako na skill unataka kwa export. Kula unawapeleka ni wanaume na wanawake walijenga taifa hizo. Wewe jenga Kenya, Wakenya wapate nafasi za ajira. Wacha kila siku kutuimbia wimbo wa kutuambia ati tupeleke watoto nje. Wewe tunakuambia William, wewe pia unaogopa uchaguzi ujao, na ndivyo unataka kuharibu Kenya kuwe na civil war. Tunakuambia kome. Wewe tunakuambia uchaguzi ni lazima wa 2027, na ni lazima tufuate utaratibu wa katiba, na usiogope. Hapana ogopa. Kama Wakenya unajua umewatimizia, wacha kuogopa. Lakini tunakuambia na wewe na askari wako, timizeni wajibu wa kuchunga mali ya Wakenya. Wewe umepomoa manyumba ya Nairobi Kenya mzima, Nairobi mzima umepomoa manyumba ya magorofa. Hao Wakenya umepomolea, haukuwapa riadha hata shilingi 5. Wewe unataka kupeleka kabila moja hiyo maskini, kwani tulikosea nini? Wewe kupigia kura, hiyo ndio makosa yetu. Tunakuambia wewe, kama wewe leo ungeona hiyo kiti ya urais, kama si jamii, unaadhirisha kila kitu tu, kila siku. Tunakuomba na sisi, na ulituonyesha ati asanti ya punda ni mateke. Wewe siku mwaka ukiisha moja, kijana tulikupea naitwa Riggy G, ukatupa yeye chini ya mbasi, ukapeleka mbio mbio.
Zako zimekwisha na ni mene mene tekeri, ni mene mene tekeri. Funga virago, enda Sugoi. Asanteni.
Sawa sawa. Nataka sasa nichukue fursa hii nimuite mwenzangu katika Senate ambaye ni rafiki wa majenzi.